Uswahilini. Uliongea neno gani siku ile bwana?
Nimeongea maneno mengi. Sasa sijajua nataka neno lipi. Mimi nimeongea maneno mengi.
Ulimwambia nini mama mpaka akafurahi kiasi kile?
Mama, bali nimwambia vitu kama vinne. Sasa sijajua kipi sikumbuki kipi kilimfurahisha.
Ya, okay, tukumbushe ni katika hayo manne.
Yaani nilimwambia aweke mapozi ya kumkomoa ex.
Sasa kwa kile ambacho ulikisema on stage pale kwamba umkomoe ex wako, ilikuwa ni reality ama ni ulikuwa unachekesha tu?
Yeah. Ni kweli ex wangu anatakiwa kukomolewa. Hakuna namna. Na ile ilikuwa njia nzuri ya kumkomoa ex wangu ambayo mimi niliichagua.
Unaweza ukashare na sisi alikuzingua nini ex wako?
Hata siwezi kushare kwa sababu ana mahusiano mapya. Acha na yule kwanza ayapitie, nisije nikampa kodi akawa na escape. Mwache kwanza na yeye alie.
Sawa. Kwenye kibahasha cha mama ilikuwa ni dola au ilikuwa tu ni ujumbe kuwa muone mtu fulani?
Mimi nilipata hela nyingi, bahasha mama sijaifungua, nimesema naifungua Jumatatu. Nikiifungua nitapost.
Sasa. Okay, leo umetokea kwenye msimu wa 15 wa BSS Warehouse. Kitu gani ambacho zaidi kimekuvuta kuja hapa leo?
Performance za Salu, mimi toka mashindano yameanza ni shabiki wa Salu. Sasa napenda unajua ukiangalia zile clip za muda mfupi nikasema leo nije hapa niangalie kwenye finali, na malengo imani yangu ni kwamba atakuwa na performance kali kuliko ninazozijua. So nimekuja kushuhudia mwenyewe live. Yeah.
Sawa. Na kwenye tuzo za BSS msimu huu wa Across Borders imeenda Uganda, Kenya na Tanzania. Tangu umeanza kufuatilia, utofauti gani ambao umeona tofauti na mwanzo?
Mimi bahati nzuri haya mashindano nimeyafuatilia toka mwanzoni. Wale watu wa Kongo, Uganda wamewekeza kwenye vocal, ila sisi tunawekeza kwenye performance, kitu ambacho ndio tunachokitaka. Vocal la nini? Vocal za kutongozea wanawake. Sisi tunataka watu kama kina Salu. Na niko kwa ajili ya uzalendo. Akishinda mtu sio Mtanzania, ugomvi unatokea mndani.
Kwa hiyo wewe kura yako ni kwa Salwa.
Yani kama sio Salu ashinde Mtanzania, mkimpa Mkongo sijui Mganda huko ndani hamtoki.
Kuna kitu chochote cha kuzungumza kuhusiana na Zanzibar na kuhamisha kidogo Zanzibar kilichotokea?
Zanzibar.
Alikiba alionekana kama ameondoka. Ukiwa kama Said Said una kipi cha kuzungumza na raia wanaona?
Sasa sijajua sababu za Alikiba kuondoka. Zanzibar ni ambayo imetokea mambo mengi. Nimeona watu wanajadili kuhusu Marioo hawezi kuimba live. Marioo anaweza kuimba live jamani. Show yake ya mwisho nimeshuhudia kwenye ukumbi huu, amefanya kitu kizuri. Swala la Trace ni Trace wenyewe hawakuwa wameweka vizuri. Mmesikia mara stage zinaanguka, mziki unakata. Sasa Marioo stage hizi kaanguka, Marioo akaanze eti akaanze kuokota stage, mziki unagoma, Marioo awe fundi. Jamani ni Trace. Marioo kazi yake ni kuimba. Mziki ukizingua sio makosa yake jamani. Jamani tukubaliane, Marioo anajua.
Saidi, moja kati ya vitu ambavyo vilikupa umaarufu mkubwa katika usiku wa tuzo ni wewe kupiga picha na mama na kumchekesha. Ni unaweza kutuambia pengine ni faida gani ambazo ulizipata, pengine makampuni yaliku
Ya makampuni mengi yamenitrust, nimepata deals nyingi. Leo kabla sijaja hapa mida saa 1 jioni nilikuwa na sign deal na kampuni moja ya mafuta, nitaposti Jumatatu pia.
na vipi peace, unajua
Wanawake ni wengi huko deal jamani. Ni swala la kuchagua. Leo sitaki weusi. Unajua kile mboga saba, mimi na wanawake saba huko deal.
Bana Saidi, umeingia kwa tasnia maybe muda gani mpaka umekuwa mtu mkubwa mpaka sasa hivi unajua kuongea na mama na vitu vingine kama hivyo? Hebu umeweza liamsha na watu ili watu wengine wajifunze, wajue maybe watu tunatoka mbali mpaka tunafikia sehemu kama hizi hapa.
Sisi tumeanza toka Cheka Tu Comedy Search ile 2021 kipindi tunafanya Comedy Search. Baada ya Comedy Search ndio tukaendelea kufanya comedy mpaka leo. Ilikuwa ni 2021 I think, mwishoni. Yeah.
Kwa hiyo imekuchukua kama miaka 4.
4 5 yeah.
Okay, sisi tulikuwa tunatamani utupatie experience inapokuwa finali kwa sababu wewe tayari ushai kushiriki kwenye hizi mashindano. Yalikuwa ni Cheka Tu, lakini huku ni music ambayo ni BSS. Kwenye siku kama ya leo wasanii ambao wanakuwa wanagombania hizo tuzo, hali yao inakuwa ipo kwenye namna gani?
Cha kwanza pressure ni kubwa, cha pili kila msanii ana matokeo yake. Kila msanii kwenye finali anaamini yeye ni mshindi. So unatakiwa tuwe na moyo ili finali yako iwe nzuri, unatakiwa na moyo wa kukubaliana na kila matokeo. Ukishasema mshindi ni mimi, wakija kutangaza mshindi mwingine ndio ile inakutoa mchezoni. Unajua finali sio kwamba mtu akishinda finali ndio kamaliza muziki. Unaweza usishinde na ukaja ukatoboa vile vile. Unaweza usishinde kwenye hizi finali ukaja ukashinda kwa njia nyingine. Kwa hiyo cha msingi ni usipoteze focus. Ukipoteza focus maana yake baada ya finali huwezi kufanya kazi.
Ila ukiwa na focus baada ya finali unaweza usishinde ukafanya kazi na ukamzidi hata mshindi baadaye. Zawadi ya mshindi wa leo sio mwisho wa maisha. Maisha yanaweza kuendelea na watu wakapata vitu vikubwa kuliko zawadi ya finali.
Mimi swali la mwisho. Mwanangu naona umepoa na najua utakuwa umepasuka hela nyingi sana. Sijajua ni za mama au ni kibubu chako tu mwenyewe.
Mimi napoa kila siku. Watu wanajua. Mimi swala la kupoa mimi ni kawaida.
Yani yeah, I know, yani naona noma sana leo umeua.
Hapana, nimevaa langu jinzi tu na t-shirt.
Umeua kama ngapi?
Jinzi.
Yani complete, yani wewe ulipo leo.
Hasa siwezi kujumlisha haraka haraka.
Twende taratibu. Chini imeendaje? Rim.
Jinzi.
Rim.
Hii nanili kiatu kama 120,000.
Kiatu 120,000, jeans,
Jinzi, ili jinzi, humu kuna jinzi kama 4. Kwa hiyo ni 140,000. T-shirt ni 30,000. Hii ni 40,000.
kamba. Sasa na hizi kamba,
Hapa kuna moja 40,000, moja 20,000. Alafu kuna saa 90,000.
saa,
Hizi wanajua watu 25,000, 10,000.
kofia.
Kofia 35,000.
Bwana Said, swala la kizushi, neno moja kwa ex wako.
Mateso ndo kwanza yameanza.